Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, naitwa Rashid Pilingu. Jioni ya leo napenda nikufahamishe katika vitabu ambavyo unaweza ukavipata katika simu yako ya mkononi. Kwa wale mashekh au waalimu ambao wanadarasisha, hutokea wakati mwingine mtu anakuwa na mzigo wa vitabu, anakuwa na lundo la vitabu, lakini huna sababu ya kutembea na lundo la vitabu ikiwa unatumia simu yako vizuri ya smartphone. Pana vitabu vingi sana online, kwa bahati mbaya watu wengi hawafahamu. Hapa leo nataka nikuoneshe kitabu cha hadithi kinachoitwa Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari ni kitabu mashuhuri ambacho kinasomwa sana. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kusoma vitabu katika vitabu vya Kiislamu, basi hiki hapa kitabu kinakuwa sasa katika simu yako mkononi. Unaingia zako katika Play Store. Ushaingia katika Play Store, utakitafuta hiki kitabu kisha utakifanyia installation, utakidownload. Unaandika tu pale Bukhari, andika tu Bukhari. Ushaandika Bukhari, vitakuja vitabu vya Sahihi Bukhari, viko aina nyingi sana, lakini mimi nataka kukuonesha ile ambayo iko best, kizuri ni hiki hapa. Mimi nimekipitia hiki vizuri kabisa, nimekitazama vya kutosha. Kina mwandiko mzuri, maandishi mazuri na muonekano wake ni mzuri. Ushafika hapo, unabonyeza install, unafanya installation. Mimi katika simu yangu tayari nilishafanya installation, kwa hiyo hapa nilikuwa nakuonesha tu wewe. Sasa baada ya kufanya installation, unakuja sasa katika simu yako, unafungua kitabu chako cha Sahihul Bukhari. Ukishafungua utaona hapo ndani mpangilio kwanza, vitabu vimepangika kwa uzuri. Umeona hivi vyote ni vitabu, hivi vyote hivi. Hii ni vitabu vilivyo ndani ya Sahihul Bukhari. Kwa mfano pale juu ukiangalia kuna kitabu Badil Wahyi, kitabu Iman, kitabu Ilmi, kitabu Wudhui. Sasa kama unadarasisha basi wewe unachukashika tu simu, unashika simu yako tu ya mkononi unafunua. La, kama uko safari, uko wapi, una haja ya kutembea na lundo la vitabu, unafungua tu, unagusa pale, kwa mfano kitabu Iman, ukishagusa inakufungukia. Babu kaifa kana badul wahyi, unaenda labda unafungua pale kaifa kana badul wahyi, basi unaona hadithi zile pale. Tena ukibonyeza hapa juu unaona unapata na shekeli kabisa, maandishi yanakuja kwa shekeli kabisa, kwa haraka. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Lakini nikuoneshe faida nyingine ya hiki kitabu. Faida nyingine ya hiki kitabu ni kwamba, kwa mfano wewe una shida, wewe una Sahih al-Bukhari kitabu chako kwenye kabati, lakini una shida ya hadithi fulani. Unachotakiwa kwenye kuitafuta, ingia tu kwenye simu yako, fungua Sahih al-Bukhari, alafu utabonyeza hapa chini kwenye hichi kitufe, kisha andika ile hadithi japo neno moja. Japo neno moja tu la hiyo hadithi. Kwa mfano tunatafuta labda maudhui yanayohusiana labda na nini, tuseme kwa mfano tayammum. Unaandika tu, hakikisha tu keyboard yako ni ya Kiarabu, utaandika tu, andika pale neno tayammum. Tayammum, alafu napiga pale search, inatafuta neno tayammum. Kwa hiyo inakuja sasa milango yote inayohusiana na tayammum. Kwa mfano hapa juu anasema babu iltimasi alwudhu'i idha hanati salatu, kitabu alwudhu. Hapa katika kitabu alwudhu unafungua ndani, utakutana na huo mlango, humo ndani wa tayammum. Kwa hiyo hapo unakutana na mlango wa tayammum. Hadithi hiyo vizuri kabisa. Unaona tayammum hii hapo namna ilivyokuwa. Almuhimu kwamba we mwenyewe unachohitaji kukitafuta, kwanza itakusaidia kujua kwamba kumbe hii ipo katika hadithi nambari 169. Unatoka unaenda katika msafu wako, unaenda katika nini kitabu chako kile sasa, unaangalia hadithi nambari 169, au 195 au 200, 3572. Namba ziko hapa chini hapa. Kwa hiyo wewe utaenda utaangalia katika namba hizo kule katika kitabu chako kwa wepesi zaidi, badala ya kuanza kushika kitabu ufunue ukurasa mmoja mmoja mpaka kitabu chote kinaloa mate, unazungusha unapangusa pangusa, lakini unakitafuta kwanza huku huku unapata mwendo kwamba kumbe hadithi iko kitabu namba kadha kadha. Lakini cha mwisho kabisa kilicho kizuri zaidi katika kitabu kilichomo humu, unaweza pia ukaikopi chini katika ukurasa wetu hapa chini kabisa kuna michoro miwili, kuna picha ya mkasi na kuna alama ya kukopi pa. Unachagua wewe mwenyewe. Njia ya kwanza unaweza ukakopi, unabonyeza kidude kiboksi cha kulia hapa chini kulia hapo, na maana nimesha kopi. Nikisha kopi hapa ninaweza kwenda kuituma popote ninapohitaji. Kwa mfano naenda kwenye WhatsApp, nikishafika kwenye WhatsApp pale, ikishafunguka natafuta group labda hivi nataka niitume ile hadithi. Nikishafungua katika ile group, nachofanya mimi naingia pale katika uwanja wa message na hold, kisha nina paste ile hadithi, naona na send. Umeona inakwenda katika WhatsApp moja kwa moja. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, ukiwa huku huku katika hii Sahihi Bukhari yako, hapa chini katika mkasi unaona hadithi, unabonyeza pale, unataka kuisend iende wapi, unachagua iende wapi, kama iende WhatsApp au iende kwenye message. Unagusa WhatsApp, umeona, ushagusa pale kwenye WhatsApp, unachagua sasa nani utaenda kumtumia, kama ni mtu binafsi au unataka kutuma kwenye grupu. Na pia vile vile baada ya kuwa umeshaipeleka pale katika WhatsApp, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa kwenye grupu unajibu maswali ya waumini, au pengine kuna munakasha, munaeleweshana jambo. Sasa lete ushahidi, hadithi unayo Sahihi Bukhari iko pale, unachagua, unatafuta ile hadithi, unasukuma, inakwenda mara moja. Kwa hiyo njia rahisi kabisa, unapokuwa na simu huna tena haja ya kuhangaika na mavitabu mengi mengi mkononi hivi namna hiyo. Kwa hiyo unaingia pale kwenye grupu, una select ile hadithi. Ukisha select sasa, unaweza pia ukafanya hivi, ukaandika maelezo pale chini, ukaandika maelezo, kwa mfano labda ufafanuzi, mathalan ufafanuzi, unaweka nafasi, halafu unaandika maana ya hadithi, unaandika bwana maana ya hadithi, maana ya hadithi unaeleza pale, kisha una send. Kwa hiyo kama ulikuwa unaelekeza jambo kwenye grupu, umepata njia nyepesi. Basi kadhalika kama hivi, kuna Sahihi Bukhari, kuna Sahihi Muslim, kuna Sunan Ibn Majah. Almuhimu hadithi zote, vitabu vikubwa vikubwa vyote na vidogo vimo katika mtandao. Ni sisi wenyewe tu tunaona kwamba labda hizi simu ni anasa, labda hizi simu ni dhambi, labda hizi simu kazi yake ni kuchati tu Facebook na WhatsApp. Lakini hapana, hizi simu ina kazi nyingi. Wewe mwenyewe tu labda utaalamu wako mdogo katika kuitumia simu. Unapokuwa na simu unaweza ukawa usiingie WhatsApp wala Facebook, lakini ukawa unajiongezea uwepesi wa kujisomea Qur'an, tafsiri zote zinapatikana humo, Sahihi Bukhari kama vile Sahihi Muslim, Sunan Abu Daud, na wakati mwingine inaokoa mpaka gharama, kwa sababu hiyo tafsiri ya Kiarabu kwa Kiarabu, Sahihi Bukhari ile peke yake na mijaladi yake yote pengine inaweza ikafika hata mpaka 350,000, 400,000, kama ile ya Kiingereza inaweza kufika mpaka 500,000. Kwa hiyo una mijeledi mijeledi ya kujaza kabisa shelfu nzima katika kabati, lakini ukawa umedownload tu hivi ukaipata kiwepesi. Haya, kuna tafsiri za Qur'ani ambazo ni kubwa, bei zake dukani na mijaladi yake unaweza kukuta wakati mwingine mpaka 600,000, 700,000 ya Tanzania, lakini mashallah kwa kutumia simu ukaweza kudownload. Basi nimetaka tu niwaoneshe leo Sahihi Bukhari, lakini nitawaletea na vitabu vingine mbalimbali ili muweze kunufaika na hizo simu. Tusipoteze muda mwingi katika kuchati, lakini pia unaweza ukatumia katika kujiongezea elimu kwa kusoma vitabu mbalimbali vilivyopatikana humu mtandaoni. Basi nawashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Billahi tawfiq.